Asikalie kiti, achia kiti wakubwa. Watoto wana mahala pao pa kukaa ambao wamepangwa na katekista. Naomba mtoto aliyevamia kiti asikalie, waachia wakubwa wakae.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tushangilie makofi, vigelegele, nyimbo na nderemo. Wakati sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuanza liturujia ya Misa Takatifu. Makofi mengi na vigelegele huku tukiimba.
Achieni Mungu mahitaji yenu yote, kwa maana yeye hujishughulisha nanyi.
Tusikilize nia za misa kuwaombea marehemu Joseph Magdalena Joseph, Coretta Paulo Joseph, Joseph Salamba. Familia ya Nestor Mtandu inawaombea marehemu Joseph Mtaturu, Viridiana Joseph, Timothy Mkenyi, Matias Kilongo na marehemu wote wa ukoo wa Mtaturu na Yunde. Mkristo mmoja anaombea Wakristo wote wa parokia ya Chamazi kuwa na moyo wa imani na mapendo katika kutimiza wajibu wao katika kanisa. Pia Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumwezesha kulipa ada za watoto wake. Pia Mkristo mmoja anawaombea kwa Mungu Mwenyezi awawezeshe kufanikisha jukumu la ujenzi wa nyumba ya mjane na yatima alilopewa na wanaukoo. Pia Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka salama, pia na kuwaepusha na ajali katika maisha yake. Kuombea marehemu Glory Justin Florentia Kileo Bernard Adolf Salvatori. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kuvuka mwaka 2021 salama na anaomba ulinzi zaidi kwa mwaka huu 2022. Mkristo mmoja pia anaombea askofu Baba Paroko kwa kusherekea Christmas pamoja na watoto wake. Mungu awape nguvu katika utume. Jumuiya Mtakatifu Bazili Mkuu inamshukuru Mungu kwa kuadhimisha siku yao ya somo pamoja na wana wazazi wa watoto wa kipapa katika jumuiya kwa kushiriki vema. Wanaombea zaidi watoto wakue katika imani. Ilifanyika jana. Kwa marehemu wote, raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo makanisa yanaadhimisha sherehe ya ubatizo wa Bwana. Ni sikukuu ambayo inamtambulisha Yesu anapoanza rasmi kazi yake katika jamii ya kulihubiri ufalme wa mbinguni. Tunamsikia leo Yesu anatangazwa na Mungu kama mwana mpendwa anayempendeza Mungu. Sisi nasi tu wana wapendwa wa Mungu, endapo tutalishika neno lake, tutaliishi neno lake na kuwashuhudia wengine. Kumbe tunapozindua mwaka wa Biblia kiparokia katika adhimisho hili la misa, tujikabidhi mikononi mwa Mungu tukiomba neema zake na baraka zake, ili tuweze kufahamu namna sahihi ya kulisoma, kuliishi na kulishuhudia neno la Mungu. Ndugu zangu wapendwa, ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu, tukiri sasa makosa yetu mbele za Mungu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Kuwa ndiye mwanao mpenzi hapo alipobatizwa katika mto Yordani na kushukiwa na Roho Mtakatifu. Utujalie sisi uliotufanya wanao tulipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu, tudumu siku zote katika upendo wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza hadi wa 4 na wa 6 hadi wa 7. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, wala hatakapoweka hukumu duniani. Na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yawazarisha hayala, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika, na Bwana ameketi hali ya mfalme milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 hadi 38. Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua baada ya ubatizo aliohubiri Yohane. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Kama mzaburi anavyosema, jinsi ninavyoipenda sheria yako, ndiyo ninayoitafakari mchana kutwa. Je, wewe neno la Mungu li kipaumbele katika maisha yako? Leo hii tunapotoka kwenda kazini kuja kanisani, kila mtu ana simu yake na huwa hatuisahau. Na hata kama ikitokea nimeisahau, nitarudi mara moja nikaichukue, hata kama haihitajiki kanisani, mradi tu iwepo mfukoni. Na kile kipindi ambacho natoka nyumbani mpaka nifike kanisani, natoka nyumbani mpaka nifike kazini, wengi wetu tunaingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kufungua. Tunatafakari na kuyafurahia ya ulimwengu. Tunatafakari na kuyapenda ya binadamu wenzetu. Lakini yale ambayo ndio chanzo cha maisha yetu, chanzo cha kweli cha furaha yetu, hatuyapatii nafasi maandiko matakatifu. Kumbe wale ambao tunakwenda sokoni, tunakwenda makazini, tuna nafasi ya kusoma neno la Mungu hata wakati nikiwa kwenye daladala. Ni swala la kujijengea nidhamu na utaratibu. Kama umezoea kuingia mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp, Twitter, makorokoro yote hayo, kwa nini sijiwekee utaratibu wa kusoma Biblia? Kwamba ninapoingia kazini, neno la Mungu liwe kwa wingi moyoni mwangu, kwa ili maandiko matakatifu yabadilishe maisha yangu, ninahitaji kuyafanya maandiko matakatifu yawe mwongozo wangu wa kila siku. Swali la pili, nitafanyaje ili maandiko matakatifu yayabadilishe maisha yangu? Au kwa nini ni muhimu kutafakari maandiko matakatifu? Au tunaweza kufanya nini ili kutafakari kwa njia inayofaa? Wewe binafsi umenufaikaje kwa kusoma neno la Mungu na kulitafakari? Zaidi ya kusoma, ni muhimu pia kutafakari mambo tunayoyasoma. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kulisoma neno kama lilivyo, na hatua ya pili ni kulitafakari. Zaburi ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Mungu hufurahishwa na wale wanaotafakari sheria yake, wasiokaa katika mabaraza ya wenye mizaha. Muda mwingi tunapokuwa katika magenge yetu kule nyumbani, kwenye kazi zetu, ni porojo. Hata tukiwa katika kanisani tunapiga porojo nyingi, tunapiga umbea mwingi, maneno mengi, lakini hatushirikishani neno la Mungu. Kwa hiyo Mzaburi sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu, ama Mungu anafurahishwa na wale wanaotafakari sheria zake usiku na mchana, wale ambao hawakai kwenye mabaraza ya wenye mizaha. Ni kwa kutafakari neno la Mungu ndipo tu tutakapofanikiwa kutumia kikamilifu hekima isiyopitwa na wakati wa Biblia. Iwe tunasoma neno la Mungu lililochapishwa au katika mfumo wa kielektroniki, tunapaswa kuwa na neno la Mungu, kuingiza mawazo yaliyo kwenye kurasa zake ndani ya moyo wetu. Wengi wetu tuna simu za smartphone ambao tuna uwezo pia kuwa na Biblia huko na tukaitumia wakati tunaposafiri, lakini bahati mbaya sana wengi wetu hatufanyi hivyo. Lakini pia tuna nafasi ya kuwa na Biblia katika maeneo yetu ya kazi. Nakumbuka rafiki yangu mmoja ambaye tulimaliza shule pamoja kidato cha 4, alipoingia kazini alikuwa na tabia ya kwenda Biblia yake, na akifika anaiweka mezani.
Na bahati mbaya meza ilikuwa inatumika na watu wote. Ofisi moja ina meza moja ambayo watu wote wanasema kusanyike hapo. Kwa hiyo akawa mara kwa mara anaiacha hapo. Ikaenda baada ya muda, tabia ilikuwa akipata muda anachukua, anaisoma, anairudisha. Kwa kuwa palikuwa na imani tofauti, Wakatoliki wenzake walianza kushambulia, hii Biblia iondoke hapa. Wale wa imani nyingine hawakuwa na shida na Biblia kukaa pale kwenye meza. Basi mkuu wa ofisi akamwamuru na yeye akaitoa. Haikuisha wiki, ugomvi na malumbano yakaanza kwenye ofisi yao. Na ndipo baadhi ya wao wakasema, wakati ile Biblia au kile kitabu kiko pale, hapakuwa na maneno kwenye ofisi yetu. Sababu ni ofisi ambayo ilikuwa na wanaume watupu. Lakini baada ya Biblia kuondolewa pale, wakaanza maneno, kusemana na kusingiziana. Wakaomba tena ile Biblia irudishwe ikae kwenye ile meza pale. Tuna nafasi ya kumruhusu Kristo afanye kazi pamoja na sisi. Shida yetu kubwa, tuna aibu ya kushuhudia kile ambacho tunacho. Tunapenda kushuhudia umbea, tunapenda kutembea na vitabu vizuri vya mapenzi, vya biashara, namna gani ya kufanikiwa kimaisha, namna gani ya kuwa tajiri, namna gani ya kuwa kama Bill Gates, lakini namna gani ya kuwa na hekima katika biashara ulionayo ambayo tunapata kwenye neno la Mungu, namna gani ya kuwa na hekima mbele ya wakubwa zako ambayo tunapata kwenye maandiko matakatifu. Hatuna muda huo. Ukisoma Yoshua bin Sira ni kitabu kizuri sana ambao kinaongelea mahusiano yetu na wenzetu, namna gani uzungumze mbele ya bosi wako, namna gani ule unapoalikwa mezani. Tusome maandiko matakatifu, tuyatafakari maandiko matakatifu ili tupate hekima ya kujua namna sahihi ya kuingia na kutoka mbele za Mungu na mbele za wenzetu. Tunaweza kufanya nini ili kutafakari kwa njia inayofaa? Baadhi au wengi wamenufaika kwa kutua kidogo baada ya kusoma sehemu fulani ya Biblia na kujiuliza maswali kama haya: habari hii inanifundisha nini kumuhusu Mungu? Kufikia sasa, ninatumiaje maishani mwangu kanuni zinazotokana katika sehemu hii ya neno la Mungu? Ni mambo gani ninayoweza kuboresha? Tunaposali na kutafakari kuhusu neno la Mungu, ndivyo tutakavyochochewa kutumia ushauri wake kikamilifu zaidi. Kwa njia nzuri ya kutafakari neno la Mungu, leo tumesoma Injili ya Luka. Yohane anamtambulisha Yesu. Hebu tuangalie hicho kipengele. Mimi nawabatiza kwa maji, anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa nini? Waliosikiliza neno somo la Injili, atawabatiza kwa nini? Kwa Roho Takatifu. Na neno hilo lina maana gani katika maisha yako? Au linasema nini? Tukiangalia kwanza katika hali ya kawaida, katika ujumla wake, Yohane haoni aibu wala asiti. Hajioni yeye ni bora kuliko anayemtambulisha. Mimi sistahili hata kushuka na kufungua vikamba vya viatu vyake. Sistahili hata kufungua. Nikitafakari hapo, je, mimi ni mnyenyekevu kiasi gani? Wakati mwingine tunajiona ni watu wenye haki sana. Kama mimi nimekutambulisha wewe, Basi unapaswa kunisikiliza mimi daima, mimi ndio mkubwa wako. Nimekutambulisha, wewe umekuja kazini juzi, unajua nini? Lakini Yohane anatufundisha kitu cha pekee kabisa. Pamoja na kwamba nimemtambulisha Yesu, bado sistahili, sina hata hadhi. Unyenyekevu. Kumbe tunaposoma maandiko matakatifu na kuyatafakari, tunajifunza fadhila za Kikristo ambazo hatuwezi kuzipata katika tamthilia za Kihindi ambazo tunazipenda sana, tamthilia za Meksikani ambazo tunazipenda sana, bongo movie za kila aina. Tunakaa na TV, tunaangalia movie ipi ni nzuri sana. Kumbe tungekuwa na muda wa kila siku kusoma neno la Mungu, kulitafakari na kulionyesha katika maisha yetu, tungeweza kunufaika zaidi. Yesu mwenyewe anatuambia, lakini heri zaidi wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika. Luka sura ya 11 aya 28. Na tunasoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane kuwa neno ni Yesu mwenyewe. Hapo mwanzo neno alikuwapo, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa hiyo heri anayelishika neno la Mungu, heri anayemshika Yesu, heri anayemuishi Yesu. Kipindi cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo tunakihitimisha na ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Emmanuel, Mungu pamoja nasi, Mungu pamoja nami, Mungu pamoja nawe. Nitampataje huyu Mungu pamoja nami? Ni katika neno lake. Na ndio maana anakuambia heri, heri wewe utakayelisoma neno na kulishika na kuliishi. Je, kipindi hiki cha kuzaliwa Bwana Yesu Kristo tunapokihitimisha, tumechukua juhudi gani kumwelewa Kristo anayejifunua kwetu katika hali duni, katika mtoto asiye na uwezo wa kujilinda? Heri anayesikia maandiko matakatifu na kuyaishi. Tunaposoma neno la Mungu, kulitafakari na kuliishi, uwepo wa Yesu katika maisha yetu unaongezeka siku hadi siku. Matokeo ya uwepo wa Yesu kuongezeka katika maisha yetu ni kielelezo halisi cha kuishi maisha yanayomcha na kumpendeza Mungu, na tunakuwa miale ya neema kwa wenzetu. Kumbe tunapolisoma, tunapolitafakari na kuliishi, tunamfanya Yesu, Mungu pamoja nasi, Emmanuel, awe karibu nasi daima. Waangalie baadhi ya marafiki zako. Maneno na matendo yao yanaendana na movie au tamthilia wanaoziangalia, namna wanavyoendesha familia zao. Laiti kama kila Mkristo wa parokia ya Mtakatifu Clara, jamani, natokea Mongola Ndege kwa na hapo na Mtakatifu Clara Chamazi angesoma neno la Mungu, angelitafakari neno la Mungu, angeliishi, Yesu angekuwa karibu nasi daima. Hivyo ndugu zangu, inawezekanaje uovu umsogelee mtu mwenye mwanga wa Kristo mwenyewe? Kama Kristo anakuwa karibu nami katika neno, ninapolisoma neno, inakuwaje uovu ukae nami? Inakuwaje shetani akae karibu nami? Penye mwanga kamwe hamna giza, na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kuushinda. Neno giza lina maana ya dhambi na maovu yote katika ulimwengu huu. Kumbe tunapokaa karibu na Kristo kupitia neno lake, giza linakaa mbali nasi, dhambi zinakaa mbali nasi. Basi ndugu zangu, tusome neno la Mungu, tulisikie, tulitafakari, tuliweke moyoni na tuliishi, maana neno la Mungu ni hai na lina nguvu, ni kali zaidi kuliko upanga wenye makali kuwili, hukata kabisa mpaka mahali ambapo moyo na roho hukutana, mpaka pale vikutanapo viungo vya mwili na mafuta. Neno hilo huchambua nia na fikira za mioyo ya watu. Waebrania sura ya 4 aya 12. Kumbe tunapolisoma neno la Mungu, tunapoliishi neno la Mungu, daima linatuchunguza, linatuchambua, halituachi tukabaki katika mazingira ya dhambi, halituachi katika mazingira ya usengenyaji. Wakati mwingine tunasema mimi siwezi kusamehe, mimi siwezi kuacha hiki. Ni kwa sababu yale ambayo tunayanena yametoka kwa binadamu wenzetu waliokata tamaa. Lakini tungesoma neno la Mungu, tungeweza kusema pamoja na Yesu, E Baba, msamehe kwa kuwa hajui latendalo. Tungeweza kumwiga Stefano aliyetoa maisha yake kwa kupigwa mawe, Baba, wasamehe. Kumbe ni katika kusoma neno la Mungu tunapata ujasiri wa kuwasamehe wengine na kuwapenda wengine katika kweli. Je, wajibu wa makuhani ni nini? Tunapotafakari Biblia Takatifu katika mwaka huu, pia tukumbuke wajibu wa makuhani kwamba ni kutangaza neno la Mungu. Katika hati mbalimbali za kanisa zinatukumbusha kwamba makuhani wana deni kwa kila mtu kushirikisha ukweli wa Injili ambayo wao wenyewe wanaifurahia katika Bwana. Kwa hiyo ikiwa kwa mazungumzo yao kama makuhani kati ya mataifa huwaongoza watu kumtukuza Mungu, au kwa kuhubiri kwa wazi wazi siri ya Kristo kwa wasioamini, au kufundisha ujumbe wa Kristo, au kuelezea fundisho la kanisa, au kujitahidi kutibu tatizo la kisasa kwa mwanga wa Kristo. Katika kila hali, jukumu lao sio kufundisha hekima yao wenyewe, bali neno la Mungu na kutoa mwaliko wa haraka kwa watu wote kuigeukia utakatifu. Kwa dhahiri, kuhani au padri ana ghala kubwa la hekima ya Mungu ambalo kutoka kwalo anapaswa kumshirikisha kila mtu furaha ya Kristo ambayo yeye mwenyewe anaifurahia. Wapendwa wanaparokia, kumbe kama hiyo ndio lengo kuu la kuhani, tujitahidi basi sisi nasi tuwapatie nafasi ya kutafakari neno la Mungu, kutimiza wajibu wao kama makuhani. Tusiwafanye wakawa wahudumu wa kijamii, social workers. Wakati mwingine tunawageuza makuhani waangaikie mahitaji yetu ya kimwili, hata waache kuangaikia namna gani sahihi ya kuwalisha watumishi au kondoo wa Mungu neno la Mungu. Hatusemi kwamba tusiwaombe msaada, tusiombe ushauri, lakini wasiwe wa kutafutia sisi mahitaji yetu. Tunapojenga kanisa, tunapojiendeleza maeneo yetu, ni wajibu wetu kama Wakristo kuunganika kutokana na vipawa na taaluma zetu.
ili wao wawe na nafasi kubwa zaidi ya kutafakari neno la Mungu na kututia moyo. Tutimize wajibu wao na makuhani wetu watimize wajibu wao wa kuumega mkate kutulisha. Wakati mwingine tunatangatanga, tunakwenda huku na kule, kwamba hatuhubiriwi neno, hatufundishi neno la Mungu. Kwa nafasi yao kidogo wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa nini tunafikia hapo? Sisi wenyewe kwanza hatulisomi neno la Mungu na hatusimami katika nafasi zetu. Tuige mfano wa jumuiya ya kwanza ya Kikristo, Matendo sura ya 6 aya ya 2. Haifai sisi, mitume wanasema, kuliacha neno la Mungu na kutumikia mezani, kutafuta chakula cha wajane na yatima. Kumbe wapendwa wanaparokia, tutimize wajibu wetu katika kuitegemeza parokia yetu, katika kuendeleza maendeleo ya parokia yetu, katika kuwahudumia wajane na yatima, ili makuhani tulionao tuweze, wasipotimiza wajibu wao wa neno, tuwe na sababu ya kuwaambia, Baba, tumekuondolea majukumu mengi sana, mbona hautulishi neno? Mbona hautufundishi Biblia? Kila tukija wewe ndiyo mjenzi mkuu. Tusimame katika kuijenga parokia yetu. Neno la Mungu linatupatia changamoto hiyo. Tunapolisoma, tunapoliishi, kila mmoja asimame katika nafasi yake kwa uaminifu. Tusiwe kama Anania na mke wake ambao wanakuja kudhulumu tena kanisa, wanakuja kudanganya kanisani. Kumbe kila mmoja akitimiza wajibu wake, na neno la Mungu litutie nguvu kusimama katika neno lake. Makuhani wetu tuwadai kutufundisha neno, tuwadai watufafanulie maandiko matakatifu. Hitimisho. Mtakatifu Jerome anatukumbusha kutojua maandiko matakatifu ni kutomjua Kristo, na tusipomjua Kristo hatuwezi kuufikia wokovu wetu. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya wokovu wetu, amejifunua kwenye maandiko matakatifu, nasi tukampokee huko ili atufanye watoto wa Mungu na warithi pamoja naye. Kwa hiyo mwaka huu wa tafakari la Mungu kama parokia, kila mmoja ajitahidi kutafakari, kusoma neno, tumjue Mungu, tumjue Kristo anayejifunua kwetu kwa maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanafundisha ukweli kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye mtunzi wake. Kwa hiyo yana uvuvio wake na kufundisha pasipokosa kweli za lazima kwa wokovu wetu. Kwa hiyo maandiko matakatifu sio kwa ajili ya kubishana, sio kwa ajili ya kuoneshana mimi najua kusoma maandiko vizuri, ni kwa ajili ya wokovu wetu. Ni asome, ni atafakari, ni aishi, ili niweze kukutana na Mungu, niweze kuwa mtakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Roho Mtakatifu aliwavuvia watunzi wa kibinadamu ambao waliandika yale aliyotaka kutufundisha. Hata hivyo, imani ya Kikristo siyo dini ya kitabu. Imani ya Kikristo siyo dini ya kitabu. Wakati mwingine tunatembea na Biblia kana kwamba ndio tunasoma. Tumebaki kwenye kitabu. Tumebaki kwenye nini? Kitabu. Bali neno la Mungu ambalo si neno lililoandikwa, lililosema, bali ni neno aliyefanyika mwili na aliye hai. Kwa hiyo neno ni neno lililosema, kafanyika mwili, ni hai. Kwa hiyo maandiko matakatifu yakawe hai katika maisha yetu, Kuanzia ngazi ya familia, jumuiya, vigango na parokia nzima. Tunapoendelea pia na kutafakari kanisa la kisinodi, hatuwezi kufikia kanisa la kisinodi bila kulisoma neno la Mungu, kuelewa mpango wa Mungu wa jumuiya, mpango wa Mungu wa ushirika. Tunaweza kuwa na mipango yetu mizuri sana ya namna gani ya kuendesha jumuiya ndogo ndogo, namna gani ya kuendesha parokia, namna gani ya kuendesha kanisa, lakini Mungu mwenyewe alituongoza katika maandiko matakatifu. Kwa kanisa la kisinodi la ushirika, ushiriki na umisionari litajengwa, litasimama, litaendelea kama mimi na wewe tutasoma maandiko matakatifu, kama sote tutaongozwa na maandiko matakatifu. Lakini tukiongozwa na propaganda, tukiongozwa na maneno yetu, tukiongozwa na siasa, kanisa la kisinodi halitakaa litokee, litabaki tu ni wimbo. Kanisa la kisinodi, je, ninashiriki katika ushirika wangu? Mimi ni hai katika jumuiya yangu? Sababu kipengele cha kwanza, ushirika ni jumuiya. Ushirika ni jumuiya. Je, mimi ni hai katika jumuiya yangu? Mimi ni hai katika parokia yangu? Mimi ni hai katika familia yangu? Kama mimi ni hai, swali la pili la kisinodi, ushiriki. Ninashiriki vipi katika uhai wa jumuiya yangu? Ninashiriki kwa maneno ya kuchongea au ninashiriki kwa maneno ya kutia moyo? Jumuiya ya Kikristo ilijengwa na wale wote walioshiba neno la Mungu. Na mwisho wa siku, ushiriki tunatumwa umisionari. Hatuwezi kutumwa, hatuwezi kwenda kuwashuhudia wengine kama tunakwenda na maneno yetu tu. Tutaishia kusambaza habari za umbea, habari za kusingiziana. Injili ya Luka sura ya kwanza ya 26 mpaka 38, tunamwona Bikira Maria baada ya kukubali mpango wa Mungu, yeye kuwa mama wa Mungu, mara moja anaondoka kwa wepesi, anaondoka kwa haraka kwenda kumshuhudia. Anampeleka Yesu kwa Elizabeti, na Elizabeti anapata furaha ya kweli, sio kwa maneno mengi ya Maria, kwa sababu tu Maria alikuwa amemruhusu Kristu awe ndani yetu. Mtakatifu Maximilian anatuambia tabernakulo ni kama gereza la Yesu, ambao mara nyingi tunamfungia Yesu kule kwenye tabernakulo, tunamwacha huko, tunaendelea na maisha yetu. Tumtoe Yesu kwenye tabernakulo kama wamisionari wa leo, tumpeleke kwenye familia zetu, tumpeleke kwenye mitaa yetu. Tunapompokea kila siku, Kristo afanyike mwili kwangu, na mimi baada ya kushiba neno lake na mwili wake niende nikamshuhudia. Hapo tutajenga parokia ya kisinodi, tutajenga kanisa la kisinodi. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sisi tutakuwa wana pendezo wa Mungu, tunayempendeza Mungu, tukiyashika, tukiyaishi yale anayotuelekeza. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana.
Kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, uzipokee dhabihu hizi tunazokutolea katika sikukuu ya kujitambulisha kwake mwanao mpenzi, nayo sadaka ya waamini wako igeuke kuwa sadaka yake yeye aliyependa kwa huruma yake kuziondoa dhambi za dunia, anaishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. Ee Bwana Baba mwema, Mungu Mwenyezi wa milele. Ulianzisha ubatizo mpya katika mto Yordani kwa ishara za ajabu, kwa sauti iliyotoka mbinguni ukataka watu wasadiki kwamba neno lako anakaa kati yao. Tena wakati Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake kama ua, ukataka ijulikane kwamba Kristo mtumishi wako amepakwa mafuta ya furaha na kutumwa kuwahubiri maskini Injili. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wa mbinguni tunakusifu na kukutukuza siku zote hapa duniani, tukisema bila mwisho.
Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akashukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako Bwana, mpaka utakapokuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa ombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema Sala za jamaa hii uliyoita hapo mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwambie jirani yako, soma neno, ishi neno, mpeane amani.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu.
La kwanza itakuwa maandamano ya kuleta Biblia. Wanaohusika ni kwaya ya WAWATA parokia. Watakuja na neno la Mungu, watakuja hapo mbele, alafu padre mwendesha ibada yetu ya misa takatifu atakuja kukata utepe kama ishara ya ufunguzi wa mwaka wa Biblia, ambapo baadaye itafuata Watafuata utoto mtakatifu, watakuja hapo mbele kueleza kidogo maana ya siku ya leo kwa neno la Mungu kadiri walivyoandaliwa. Halafu tukio la tatu ni kuwasha mshumaa. Mapadre wote tutakuja hapo mbele, mimi nikiwaongoza, tutawasha mshumaa, lakini wakati tunawasha mshumaa tutashuhudiwa na kamati tendaji ya parokia na ya kigango cha Mtakatifu Anthony wa Padua. Alafu mwisho tuna sala ya mwaka wa Biblia. Nafikiri kila mmoja amepata. Katibu anaye, sio? Ndio. Tutasali hiyo sala ya mwaka wa Biblia, tukishamaliza alafu tunawakaribisha wanakwaya, wakati mshumaa unawaka wataimba yale ambayo sisi tumesali. Ni kurudia rudia, lakini kuleta maana zaidi ya siku ya leo na kuleta upekee wa siku ya uzinduzi huu wa mwaka wa Biblia. Naomba wale walioandaliwa waje waweke mshumaa. Katibu, mshumaa weka hapo. Katibu wa parokia, naomba utusomee maneno yaliyoko kwenye mshumaa. Katibu. Ina.
Tumsifu Yesu Kristo. Maneno yaliyoko kwenye mshumaa yanasomeka kama ifuatavyo: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Natoka Zaburi 119 mstari wa 105. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni maneno marefu lakini ni kauli mbiu ya mwaka huu wa Biblia. Neno ni taa. Neno ni taa. Zaburi ya 119 aya ya 105. Basi ninaomba sasa wanakwaya ya WAWATA parokia waje walete neno. Karibu.
414,000 na senti 50. Wanaume wametoa 762,000. Jumla cash ni 1,613,740. Sasa wezi wakisikia hiyo wanaanza kuvizia kuiba hapa. Siku hizi tulitangaza hivi wakatuvamia usiku. Kuna wezi hapa. Kwa hiyo hela inaenda benki sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna Biblia, ijue ijifunze Biblia, kitabu ameandika Padre Stefan Kaombe. Hiki ukitaka kujua Biblia vizuri kabisa, majina ya watu, kila kitu kiko hapa. Inauzwa shilingi 50,000 kimoja, shilingi 50,000. Na kopi chache anaziuza Teopista Komba, mtamuona pale Teopista Komba. Alafu Biblia yetu namna ya kusoma, nawasaidia namna ya kusoma Biblia. Sasa Biblia yetu tutasoma kama ifuatavyo. Anza na hayo ninayokuambia. Tuna sehemu nne, tukizingatia tutamaliza Biblia kwa miezi 4. Sehemu ya kwanza ni msingi, sehemu ya pili ni ukuta, sehemu ya tatu ni paa, sehemu ya nne ni ukamilishi, nyumba nzima kwa pamoja. Msingi ni vitabu gani? Msingi ni vitabu vya Torati au vitabu vya Musa pamoja na Injili nne. Kwa hiyo mwezi huu leo tarehe 9 mpaka tarehe 9 Februari tusome vitabu vya historia ambavyo viko vitano, vitabu vya Musa viko vitano na Injili nne. Na kama utashindwa kabisa kwa mwezi huu kusoma vyote ili kumaliza msingi wa Biblia, soma umsome Musa sawa sawa. Soma kitabu cha Kutoka. Kama utashindwa kabisa kusoma kitabu chote cha Kutoka, nenda kasome sura ya 14 kitabu cha Kutoka. Lakini umjue Musa, ujue vitabu vyote vya Musa au Torati na Injili nne, kwa sababu mwaka huu ni mwaka tunasoma masomo ya Injili Luka. Basi kama utashindwa kabisa, chukua Injili ya Luka isome yote. Kwa hiyo mpaka tarehe 9 Februari tuwe tumemaliza msingi wa Biblia. Tumeelewana jamani? Baada ya hapo tarehe 9 mwezi Februari mpaka tarehe 9 mwezi Machi tutasoma ukuta wa Biblia. Maana yake ni vitabu vya historia, vitabu vyote vya historia. Alafu vitabu vya historia vinaenda pamoja na Agano Jipya, ni Agano la Kale na Agano Jipya. Agano Jipya utasoma Matendo ya Mitume yote. Kwa nini? Kwa sababu vitabu vya historia na Matendo ya Mitume ni kama ukuta. Maana ni kwamba msingi wa imani tumeshaupata kwa mababa zetu Ibrahimu, Isaka, hasa Musa na Yesu Kristo mwenyewe, injili zake nne. Alafu sasa tunajenga ukuta historia, maana tusimike ukuta wetu katika msingi mzuri. Tunasoma vitabu vya historia, Matendo ya Mitume na vitabu vya historia. Na baadaye tunapaa, lazima kuwezeka. Tunawezeka na vitabu gani vya Biblia ambapo tutasoma sasa mwezi wa 3 tarehe 9 hadi mwezi wa 4 tarehe 9. Vitabu hivyo ni vitabu gani? Vya manabii. Vitabu vya manabii ambavyo wako manabii 18 na kitabu cha sema nini? Kitabu cha manabii, tuseme kitabu cha manabii chote mnasoma cha manabii chote, alafu basi na barua za mitume zote, kitabu cha manabii na barua za mitume. Kazi ya paa ni kuhifadhi. Hapo ingekuwa bila paa tusingekaa humu ndani. Kwa hiyo yale yote tuliyopata kwenye msingi, tuliyopata kwenye ukuta, tunahifadhiwa na vitabu vya manabii na vitabu vya barua za mitume.
Alafu mwishoni kabisa tulishamaliza kila kitu, tumeshaezeka nyumba, sasa tunakwenda kuchangamana na hii tunasema ukamilisho. Tunasoma vitabu vya hekima na Ufunuo wa Yohane. Tunamalizia hapo, kitabu cha hekima, vitabu vya hekima na Ufunuo wa Yohane. Kwa hiyo tukimaliza hivyo, na hii itakuwa mwezi wa 4 tarehe 9 hadi tarehe 9 mwezi wa 5. Kwa namna hiyo tutakuwa tumemaliza Biblia. Kwa ufupi, kwa miezi minne tutakuwa tumemaliza Biblia yote kuisoma. Kwa hiyo ninaomba sana, mwezi huu ni mwezi wa kusoma vitabu vya msingi, vitabu vya Musa vitano na Injili 4 za Mathayo, Luka, Marko na Yohana. Vitabu vyote tuvisome. Kama utashindwa kabisa, mjue Musa kwa undani, soma kitabu cha Kutoka au sio au na kitabu Injili ya Luka, kwa sababu mwaka huu ni tunamsoma Luka kwa kipindi hicho cha liturujia. Kwa hayo machache basi naomba nimkaribishe Padre Benson Mapunda kuhitimisha ibada yetu. Kama na neno ataongea. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kanisa la Kisinodi.